Baadhi ya wanachama wa chama cha wafanyikazi wa bandari yani KPA wamemtetea mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari nchini Kapteni William Ruto, wakidai kuwa tuhuma za ufisadi kuhusu mradi wa barabara unaodaiwa kugharimu shilingi bilioni 8 hazina msingi na zinalenga kuharibu sifa ya uongozi katika bandari hiyo. Wakiongozwa na mwanachama wa chama hicho Paul Ambisa, walimkosoa mbunge wa Nyali Mohamed Ali kwa kueneza tuhuma hizo kupitia mtandao wa kijamii. Walisema mradi wa barabara ya mita 800 ndani ya bandari ya Mombasa ni sehemu ya mpango wa kuboresha miundombinu na kupunguza msongamano wa magari. Walisisitiza kuwa mwenye ushahidi wa ufisadi auwasilishe kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi au vyombo vya uchunguzi badala ya kutoa madai kupitia mitandao ya kijamii. Pia walitoa wito kwa viongozi kuepuka kauli ambazo zinaweza kuchochea migawanyiko ya kikabila na kikanda kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027.
KPA itself has got a way they can address your issues within KPA. If it cannot be addressed within KPA, then we have government agencies that can handle those issues if they have evidence that there is a potential danger.
Na kama kweli unajua kuna ukweli ndani ya hii kazi yenye unasema iliweza kutendeka pale port, tungeomba wewe kama mbunge peleka mswada bungeni. Ukiona bungeni haiendi, tuko na hii mkono wa kuchunguza mambo ya ufisadi, EACC hiko.
Wale wanajaribu kuingisha mambo yao pale katika bandari ya Mombasa, tunawaomba tafadhali, pale hakuna siasa.